Kwenu mseme asante Mungu, na Mungu ataendelea kuwapigania. Wapendwa, mtakuwa mliona nilikuwa nawasiliana mara nyingi na wachungaji hapa. Hivi kweli Mheshimiwa Rais hana neno kabisa? Sasa na kwa sababu ile ile ya Roho Mtakatifu, kwa kweli mipango yeye amekuja tu kutoa pole, lakini mimi ninaomba hata kama ataongozana hata akiwapa mkono, lakini akijisikia kusema neno tutabarikiwa sana. Karibu sana Mheshimiwa. Kama atakuwa anawapa mkono tu ni vema, lakini akipita hapa tutaendelea kubarikiwa sana. Karibu sana Mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Malasusa, waheshimiwa maaskofu na mashehe mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, tambua kuwepo kwa Mzee Lowassa, Mzee Salim Ahmed Salim na wengine, waheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa sana mzee wetu Reginald Mengi pamoja na watoto, pamoja na familia na waumini wote ambao msiba huu umetupata. Baba Askofu, niseme kwa dhati, sikuwa na neno lolote la kuzungumza mbali ya kusikiliza maneno yako uliyoyazungumza hapa. Maneno yako yamekuwa mafundisho kwetu pamoja na mimi, lakini ushuhuda uliotolewa hapa na waumini mbalimbali unadhihirisha wazi kwamba Mama Mercy Anna Mengi ni mtu ambaye alimpenda Mungu na alimtegemea Mungu, na nina uhakika Mungu atamsamehe dhambi zake alizonazo ili aweze kupumzika kwa amani huko mbinguni. Mimi nimekuja kama mshiriki, kama Mkristo wa kawaida. Kwa hiyo napenda nitoe pole sana kwa mzee Mengi na watoto wake kwa msiba huu mkubwa. Ni msiba mkubwa, lakini na uhakika kwa faraja hii ambayo imezungumzwa hapa iwe faraja katika maisha yao, na kwa maneno mazuri na matendo mazuri yaliyofanywa na Mama Mercy Anna Mengi yakawe pia faraja katika matendo yetu sisi wote. Nina uhakika tukiendelea kumtegemea Mungu, na hasa kwa kutambua kwamba aliyezaliwa lazima atakufa, na bahati nzuri sisi wote hapa ni mashahidi wa kifo wa baadaye. Hata we Baba Askofu, hata mimi, hata nani. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu katika maisha yetu ili siku moja tuweze kufaidi huo ufalme wa mbinguni na tuweze kuamuliwa kutokana na matendo yetu tunayoyafanya. Kwa familia ya mzee Mengi na watoto pamoja na familia yote, mkaendelee kushikamana na kutanguliza upendo mkuu, na upendo ndiyo amri kubwa tuliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Katika yeye nina uhakika tutafanikiwa na kuwa wamoja. Na napenda niwashukuru uongozi wa amani ambao unajumuisha madhehebu mbalimbali. Tuendelee kuwa hivyo katika kuijenga Tanzania yetu, tuitunze amani yetu na tuutunze upendo wetu. Nina uhakika kwa njia hiyo tutaweza kufanikiwa na kumwenzi marehemu Mercy Anna Mengi, ambaye inawezekana alikuwa na mengi, kwa sababu ana mengi, ana mengi kweli ameondoka nayo. Lakini kikubwa tuendelee kumwombea na Mungu amsamehe kwa yale yote mabaya aliyoyafanya na aweze kupumzika kwa amani huko mbinguni. Ninawashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana.
Na Mungu awabariki sana na awape nguvu kanisa hili kwa yale yote ambayo mmeyapata kutokana na msiba mkubwa mlioupata wa mama yetu. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Na mtazamaji wa Global TV Online, ni Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa salamu zake za pole kwa familia ya ndugu Mengi kwa kumpoteza Bi Mercy Anna Mengi, na sasa anatoa pole kwa ndugu ambao wako hapo akiwepo Regina, bila kumsahau mzee Reginald Mengi na Abdiel Mengi kwa pamoja, ambao wako katika eneo la mbele kabisa wakiwa watu wa karibu wa Bi Mercy Anna Mengi.
Tuimbe fungu moja, nina haja nawe.
Rais Dr. John Magufuli amepewa nafasi hii akiwa kama mshirika wa kawaida, kama ambavyo umemsikia amehudhuria akiwa kama Mkristo wa kawaida, lakini pia ameongozana na viongozi wengine ambao wapo hapa akiwemo Waziri mstaafu Edward Lowassa, lakini pia Balozi Salim Ahmed Salim na Balozi Juma Mwapachu. Sasa anayefuata hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, na yeye anatoa sadaka yake bila kusahau kutoa heshima zake kwa Bi Mercy Mengi. Rais ameongozana na Mama Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitoa heshima zake za mwisho. Rais anasalimiana na Waziri mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa, na yeye naye anafuata kwa ajili ya kutoa heshima zake kwa Bi Mercy Mengi.
Tunaomba vile vitabu vya ibada tulivyogawiwa tusiondoke navyo, tuviache kwenye viti, maanake tunavihitaji kwenye ibada nyingine kule Moshi. Kwa hiyo tafadhali.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.